Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya ratiba na kibali ambacho ametupa kuwepo hapa Ipande. Amen. Tunapoenda kuiangalia maneno ya Mungu, kaa tayari. Kwa nini? Shetani, wachawi na waganga wa Ipande najua wamepambana sana kuhakikisha kwamba huduma hii haifanikiwi, lakini Mungu wa Israeli hakuwahi kuandaa jambo likakwama. Haleluya! Pigie Yesu makofi kwa namna ambavyo amesimama. Na mimi naomba nitangaze kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye malango ya Ipande ya kwamba siku 4 lazima kieleweke, hakuna mganga juu ya Israeli wala hakuna uchawi juu ya Yakobo. Kuna watu wamekaa standby kama wachawi, wanasubiri tu, yani wanasubiri tu, yani wanasubiri. Na sisi siku 4 lazima tugonge wachawi Ipande. Haleluya! Wangapi wanasema tupige wachawi? Si mko hapa, wengine waga hamlali kwa sababu ya wachawi. Umeelewa eh? Yaani mkikaa wanawaza tu kwenda kuingia kwenye nyumba za watu na makalio. Ndio fashion ya maisha. Saizi na wengine wako hapa kwenye mkutano. Golembite kumkutano. Lakini kilichomleta sio mkutano, ila kuloga mkutano. Aishivyo Mungu wa Israeli, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Lazima Mungu ashuke kama moto ulao. Ataponda. Biblia inasema wachawi watapondwa kichwa, halitasalia jiwe. Haleluya. Wangapi wanasema tuwaache wachawi waendelee kuloga? Imetosha eh? Mpe mkono jirani yako, mwambie imetosha. Hatulogwi tena. Wangapi wanataka siku 4 tupambane na roho za kichawi ambazo zimeshikilia Ipande? Unajua kwa nini naongea haya maneno? Hawa watu Bwana walitamani tusikanyage kabisa Ipande. Bwana asifiwe. Juzi tumetoka Shinyanga tukiwa na gari ambayo imebeba vyombo vya matangazo. Haleluya. Kristo apewe sifa. Gari imefanyiwa service, iko sawa kwa safari. Amen. Tukaja mpaka Tabora. Walikusudia tufe, lakini Bwana alitutetea. Bwana asifiwe. Wakati tunaendelea na safari, gari ilipata shida kidogo. Tukapita mahali Tabora mjini pa. Jamaa wakaicheki gari, wakasema iko sawa, mnaweza kuendelea na safari. Tukaondoka kama hapa na kwenye mti ukipita huwa kwanza ule unaofuata pale mbele. Ghafla tukasikia kitu kimegonga kwenye gari kaa. Nikamwambia dogo, maana nilikuwa nimekaa mbele ya gari. Nikamwambia subiri, kuna nini? Anataka kupambana kuipaki gari pembeni. Gari ikashika moto. Yesu asifiwe. Hili ni tukio la juzi. Maana tulipanga tufike Ipande juzi ili jana tufanye matangazo ya mtaa kwa mtaa. Gari ikawaka moto. Wakati tunapambana kuona tunafanyaje kuzima, ashukuriwe Jehova, wote tulishuka kwenye gari. Bwana asifiwe. Kwa wakati gari imefunikwa na moshi mzito, huwezi kuona gari. Ile gari ni Land Cruiser, ina mkonga. Mkonga huoni, huoni rangi ya gari. Moshi umeifunika gari, inakwenda kulipuka. Moshi mzito unatokea kwa nyuma. Ukifika mahali ambako tulikuwa tumesimama, kulikuwa na nyasi. Zile nyasi zilipeperushwa zote, pakabakia peusi mpaka ardhi ikaanza kuungua. Gari imewaka moto, watu walijaa, ninyi hapa ni wachache, kwa dakika 5, kwa sababu haikuwa ajali ndogo. Kwa hiyo gari zinazotoka mbele hazikuweza kupita tena, gari zinazotoka nyuma hazikuweza kutembea. Walilazimika kusimama kusubiri gari iteketee na moto iishe. Wakati kila mtu anashangaa, dogo alichukua mtungi wa fire extinguisher ule wa kuzimia moto kwenye magari, anajaribu kuwasha azime moto, mtungi hakufanya kazi. Kwa hiyo niliweka mikono kichwani nikamwambia Bwana Yesu, wewe wajua, kwa sababu gari pamoja na kila kilichokuwemo ndani kilishaanza kuungua kwa hali iliyokuwepo. Unajua, nikisimulia namna hii unaweza usielewe. Unaweza ukaona kama vile ni muujiza fulani au najaribu kuongeza, lakini haikuwa nyepesi sana. Wakati tunashangaa, watu wote wanasema gari imeshaungua, imeisha. Tukaona moto umezima wenyewe, hakuna mtu aliyehusika kusogea kwenda kuzima ule moto. Tukamshangilia Bwana. Nilikuwa wa kwanza kufika kwenye gari. Niliposogea kwenye gari namna hii, naangalia hakuna nguo imeungua, hakuna kitu kimeungua, hakuna chochote kimeungua, vyombo juu ya keria viko salama, moto umezima, gari haijaungua, japo iliharibika, haiwezi tena kutembea. Lakini tulimuona Bwana kwa viwango vya tofauti. Alituma malaika wakazimisha gari iliyokuwa inawaka. Wale watu waliokuwa wametuzunguka wakasema, hawa ni watu wa Mungu, wanakwenda wapi? Maana gari tulikuwa tumeibandika stika za matangazo. Wanakwenda wapi? Kila mtu alishangaa. Walichojiongelesha wao hatukuwajibu sisi. Walikuwa wanajiuliza wao na wanajijibu wao, hawa ni watu wa Mungu, kwa sababu gari ilishawaka, nani ameizima? Haleluya! Wachawi oye! Kumbe mpo. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari wa 25. Kitabu cha Yoeli sura ile ya 2, nisome kuanzia mstari wa 21, japo nguvu yangu iko kuanzia mstari wa 25. Biblia inasema, e nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda matendo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Tini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza mahali hapa Ipande. Achilia uvuvio wa Roho Mtakatifu juu ya neno lako ambalo umelikusudia kusema na watoto wako, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari wa 25 Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na tunutu na madumadu. Kama unaandika, andika Mungu ni Mungu wa marejesho. Haleluya. Kwa siku 4 tutajifunza kwa habari ya marejesho, kwamba inawezekana vipi Mungu kurejesha yaliyoliwa na parale, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige. Bwana asifiwe. Tunaporudi nyuma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mstari wa 28 Biblia inasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na ule mstari wa 7, maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa nini nimekurudisha kwenye mfumo wa uumbaji? Kristo apewe sifa. Unachopaswa kujua, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili. Kwa nini? Ndivyo alivyoumbwa. Aliumbwa roho kwanza, ambayo imebeba sura na mfano wa Mungu. Halafu kisha akaumba mwili ambao umebeba sura na mfano wa udongo. Na ndivyo tulivyo. Kristo apewe sifa. Wangapi walishawahi kwenda makaburini kuzika? Unafahamu nini kilitokea ulipoenda kuzika? Iko hivi. Mungu aliumba roho yenye mfano na sura yake. Mungu akaumba mwili unaofanana na udongo. Haleluya. Na ndiposa anapoamua kuwatenga, mwili unarudi kwenye mfanano na roho inarudi kwenye mfanano. Kwa siku zote ukitembea barabarani, tambua kwamba wewe ni roho na wewe ni mwili. Mwili wako ni udongo na roho yako ni Mungu. Sura yako inafanana na Mungu kiroho, sio kimwili. Sasa unapokwenda kwenye uumbaji wa kiroho, unaona Mungu anasema kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Hakuishia pale, akasema akatawale. Swali langu liko hapa. Je, wewe mwananchi wa Ipande unaishi duniani kama mtawala ama unaishi duniani kama mtawaliwa? Maana maandiko yanaturuhusu kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Maandiko yanaturuhusu kubarikiwa kimwili na kiroho. Ndio mfumo wa uumbaji. Swali langu kwako, na ninapoendelea kuhubiri na kufundisha usinishangae kwa kiwango kikubwa mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mkutano, lakini naweza nikatumia slogan ya ualimu sana ili nikueleweshe jambo ambalo litakupa msaada kwenye maisha yako. Haleluya. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu kiroho, sio kimwili. Kimwili unafanana na udongo. Na ndio maana kwenye uumbaji wa mwili hakuna mamlaka inaonekana hapo. Wasomaji wa Biblia wanaelewa sana. Alipomaliza kutengeneza mwili akawaweka kwenye bustani ili wailime na kuitunza. Lakini kwenye uumbaji wa rohoni unaona nguvu na mamlaka ya kiroho ya kumiliki, ya kutawala, ya kuishi kwa ushindi iko kwenye ulimwengu wa kiroho na si kwenye ulimwengu wa kimwili. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Swali langu kwako, wewe ni mtawala? Weka tu chini hapa mama, Mungu akubariki. Ama wewe ni mtawaliwa? Na somo letu ambalo linatuongoza linasema, na hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, Bwana atairejesha. Wangapi wanawafahamu nzige? Hata kwa kuwasoma kwenye vitabu. Nzige ni wadudu wazuri, eh? Wakoje? Waharibifu.
Bwana asifiwe. Wangapi wanawafahamu madumadu? Hamwajui? Ngoja. Humu mnajua wote tunakataga kuni kule porini. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, milaka. Milaka mzimanyileti. Ehe. Walabi tumlaka dula ono wagwiye vilo vinji. Wanza sana ndai ngwagu. Ukano za ndai lila libada mogali mangonyo gakozama baha galino za ndai. Hao ndio madumadu. Bado naendelea kutafiti nijue na wengine na wengine ni wadudu wa aina gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kimsingi palale, tunutu, nzige, madumadu ni wadudu waharibifu. Na unaona ametumia taswira ya miaka kwamba na hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu Bwana atairejesha na watu wangu hawatatahayari. Kwa nini anatumia taswira ya wadudu? Uko uharibifu mkubwa umepita kwenye maisha ya watu wengi. Bwana asifiwe. Naomba mtu akae pale, watoto wasipite hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alitumia wadudu kama taswira ya kuonyesha uharibifu. Watu wengi leo wanaishi duniani, maisha yao yameharibiwa, halafu hawajui kama maisha yao yameharibiwa. Tuchukue kwa mfano, nimekutolea mfano wa lile gogo la mti wa kuni. Ukilikuta limefunikwa namna hii na lile gamba la juu, utasema kwa kweli hano na tugangwa vitaluka sana, lilimwaga usaji. Ni kweli sio kweli? Tena kuni imeliwa yote, imeoza. Ndivyo ambavyo watu wengi wapo. Ukimwona mtu anatembea barabarani utasema jamani yule dada amependeza kweli. Lakini nakwambia tunutu wamekula, madumadu wamekula, nzige wamekula, palale wamekula. Kwa sababu kwanza akiingia kulala usiku halali, anakabwa, anabakwa, anatendewa mabaya na mapepo na mizimu na miungu. Hey, toka nimefika jana hapa nilikuwa na peruzi na kufuatilia watu wanalima nini. Asilimia kubwa watu wanalima kitu kinaitwa dengu. Kristo apewe sifa. Si watu wanavuna sana. Nataka niwaulize watu swali. Wewe uliyevuna magunia 20 mwaka juzi, 20 mwaka jana, 20 mwaka huu, umewahi kufanya kitu gani cha maana kwenye maisha yako kwa hayo magunia 20 ya dengu uliyowahi kuvuna? Umewahi hata slope tu ya bati 20 huna? Halafu asedu kwetu zokwinda ndai sikutengaga. Kwa nini? Na hiyo miaka iliyoliwa na palale, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu, Bwana atarejesha. Nataka nikupe maswali kwamba ninapoendelea kuhubiri, endelea kujipa maswali juu ya maisha yako kwenye ndoa, juu ya maisha yako kwenye biashara, juu ya maisha yako kwenye kilimo, juu ya Ukristo wako, kwa habari ya dhambi, nini kinatawala? Kwa sababu tabia ya nzige, tabia ya madumadu, unaweza kuishi na madumadu na usijue unaishi na madumadu. Na nzige akitua mahali anakula shamba anamaliza na kuachia vijiti. Na ndivyo watu wengi wako hivyo. Kuna mtu yuko hapa anafanya kazi kabisa, analipwa na mshahara mwisho wa mwezi, lakini nenda kaangalia mfumo wa maisha yake, utamwonea huruma. Amejaa madeni mpaka kwenye masikio. Akipata mshahara wote unaishia kulipa madeni na hautoshi. Tatizo ni nini? Madumadu, tunutu, palale, nzige wanakula ndani kwa ndani, halafu hakuna binadamu anayejua kwamba kuna nzige ama kuna palale. Kuna mtu yuko hapa ni mdada, yeye kazi yake ni kuzaa. Mtoto wa kwanza baba yake, mtoto wa pili baba yake, mtoto wa tatu baba yake, na wakati mwingine yuko kwenye kwaya, acha uzinzi, utakwenda motoni. Yeye ana watoto wanne Kwa sababu tunutu wanatafuna ndani kwa ndani. Sasa ninahubiri, kuna watu wanacheka, sichekeshi, nafundisha. Mwambie jirani yako anayecheka, uwe na adabu. Haleluya. Kristo apewe sifa. Tunapoendelea na darasa letu, Mungu ni Mungu wa marejesho. Nimejaribu tu kukuonyesha baadhi ya vitu vichache ambavyo natamani uvitafakari. Haleluya. Mungu ni Mungu wa marejesho. Haleluya. Tumesoma kwenye Yoeli. Haleluya. Nataka ujiulize kwenye maisha yako ya kiroho. Nimekufundisha kiroho na kimwili kwamba wewe ni roho, lakini wewe pia ni mwili. Kwenye maisha yako ya kiimani, nimesimama hapa mimi na anti yangu, tumewaambia kabisa kwamba tulizaliwa kwenye familia ya wapagani. Kwa nini? Yeye anazaliwa na kaka yangu. Baba yetu alikuwa na wake hawa. Kwa hiyo hakuna Ukristo hapo. Ndiko tulikotokea. Lakini leo tunaitwa watumishi. Haleluya. Sasa nataka nikutafakarishe. Ulirithi nini cha kiimani kutokea kwenye ukoo wa kwenu? Na je, unatamani baada ya wewe wale watakaozaliwa watoto, wajukuu na vitukuu vya kwako warithi nini cha kiimani? Ninapoongea swala la imani, ninaongea kwa habari ya ulimwengu wa kiroho, kwa sababu mwanadamu ni roho. Kwa hiyo kama ni roho, lazima awe na imani, na ile imani inahusisha Mungu wa rohoni, na Mungu wa rohoni wako wawili tu, Jehova, ambapo ukimwandika kwa kuandika utaandika kwa kuanza na M kubwa. Lakini tuna Mungu anaitwa Mungu Shetani, na ukimwandika utaanza kuandika M ndogo. Hiyo ndio tofauti yao, lakini kwa kuwataja wote ni miungu. Kwa hiyo maisha ya kiroho ya mwanadamu yanahusisha miungu walioko rohoni, Mungu Jehova na Mungu Shetani. Kwa hiyo wakati unazaliwa kwenu, ulirithi nini cha kiimani kutoka kwa baba zako na mama zako na ukoo wa kwenu? Hicho kitu ambacho kimeendelea kutembea na maisha yako, kimeendelea kuishi na wewe. Hata ukiulizwa kwa nini unazaa kila mtoto na baba yake, hata wewe mwenyewe huna majibu, maana hujui kwa nini unazaa kila mtoto na baba yake. Unachojua haya ndiyo maisha, hii ndio mifumo ya maisha. Maana inawezekana umetokea kwenye ukoo kama wa kwangu ambao baba yangu alikuwa na wake wanne. Kwa hiyo kuzaa kila mtoto na baba ama kila mtoto na mama, kwa upande mwingine huoni tatizo. Hata kama uko kanisani unaimba na kwaya, ni mzee wa kanisa, umepewa na nafasi ya uongozi, huoni tatizo la dhambi. Na ndio maana leo tuna Wakristo wamejaa makanisani, lakini bado wanaishi maisha ya dhambi. Hawajui kuikataa dhambi, wanaona dhambi ni sahihi, wanaona dhambi ni sawasawa. Hata ungeongea mpaka ufanyeje, watu hawaoni tatizo la dhambi. Kwa nini? Ulirithi nini kutoka kwenye ukoo wa kwenu kinachohusu imani? Ulirithi nini? Na unatamani baada ya wewe watu wa kwenu wapokee nini cha kiimani? Watoto wako wapokee nini? Sikiliza nikwambie, umezaa watoto, kila mtoto na baba yake. Usiposimama kuomba kuwatenga, na kuambia na wao watazaa kila mtoto na baba yake, kila mtoto na mama yake, utakuwa ndio mfumo wa maisha. Kwa nini? Kila mtu anaona kitu kiko sawa sawa. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 5. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 5. Ulirithi nini? Haleluya. Biblia inasema hivi, Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Haleluya. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mstari wa 8 anasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Bwana asifiwe. Ukianzia pale juu anasema e Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu. Kuna mtu anasema mtumishi anasoma mistari mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 8 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 na ule mstari wa 8. Nitakufundisha, utanielewa. Tumshike mkono jirani yako, mwambie utamuelewa mtumishi. Biblia inasema basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Haleluya. Nimesoma vitabu vitatu tofauti. Nataka nikuonyeshe kwa nini nimesoma na ulirithi nini kutoka kwenye ukoo wa kwenu. Bwana asifiwe. Hiyo miaka iliyoliwa na parale na nzige na madumadu, yumkini uko hapa na una vitu vimeliwa na hujajua kama vimeliwa. Anasema Bwana anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tunapoongea swala zima la vizazi, kwa mfano mimi nimesimama hapa, ninaporudi nyuma hapa kwa baba yangu na mama yangu ni kizazi cha kwanza. Ukisogea nyuma kidogo kwa mababu ni kizazi cha pili. Ukienda nyuma kidogo kizazi cha tatu. Ukiendelea kwenda ni kizazi cha nne. Anasema Bwana anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Ukienda kwenye kitabu cha Maombolezo anasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Ina maana gani? Wakati baba yangu anaoa wake wanne, alianzisha madhabahu inayoitwa uzinzi. Kizazi chake kikapita na sisi tukazaliwa. Ile madhabahu ya uzinzi ikachukua roho inayoitwa uasi. Ule uasi ukatembea kwenye ulimwengu wa roho kwenda kizazi kinachofuata. Ndio unakuwa uovu. Wajaribu kujiuliza, mtu yupo kwenye kwaya anaimba uzinzi ni dhambi, utakwenda motoni, akimaliza anaenda kuzimu. Kwani tuna watu wangapi wako makanisani hawana ndoa za Kikristo na wameridhika? Hata mchungaji angesimama akatangaza wale wanaotaka kubariki ndoa waje, utasikia wanasema mtumishi wa Mungu tunajipanga, watoto 6 bado mnachunguzanaga tu, halafu mnafikiri ni kitu cha kawaida. Na hili ni tatizo moja kubwa sana kwenye makanisa tulionayo leo. Watu hawaoni shida kuishi vimada, hawaoni shida. Watu wote mpaka wazee wa kanisa ni vimada, ni vimada, ni vimada. Hawaoni kama ni dhambi, wakati Biblia inasema maana waovu, wazinzi na wasengenyaji mahali pao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto. Watu mpaka mmezeeshana, hamuoni umuhimu wa kufunga ndoa, na mmeshajiita Wakristo, mmeshakaa makanisani miaka mingi, mmeshapewa mpaka na vyeo, hamuoni kabisa umuhimu wa kubariki. Kwa nini? Baba zetu walitenda dhambi, hawako, walishakufa kizazi cha tatu. Hakuna mtu hapa leo bibi yake watatu mpaka wanne bado anaishi, babu yake watatu mpaka wanne bado anaishi. Wengi walishalala mauti, lakini ile Na wao inatembea na kizazi baada ya kizazi. Anasema watumwa wanatutawala. Israeli wanasema Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Leo Wakristo wangapi tunaishi maisha ya aibu? Tunaishi maisha ya aibu kiasi kwamba wapagani hawatamani kuwa Wakristo. Na ukiangalia sababu ni nini? Watu wanampenda Mungu vizuri kabisa, lakini wamekwama wapi? Madhabahu za kurithi za ukoo. Watu wengi wamerithi mabaya kutoka kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Watu wengi wamerithi umaskini, na ndio maana kuna mtu yuko hapa analima, anapata dengu magunia 20, hawezi hata kununua simenti akatengeneza nyumba nzuri, hawezi. Kwa nini? Madhabahu za ukoo zilizobebwa na roho ya umaskini zinatenda kazi. Kwa hata fedha inapoingia, mtu haoni umuhimu wa mabadiliko, kwa sababu fikra, akili zimekamatwa na madhabahu kwenye kizazi cha kwanza, kwenye kizazi cha pili, kwenye kizazi cha tatu. Utasikia tena asezo kuinda dundai kwanza sikutolwa. Baba zetu walitenda dhambi, hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Kinacholitesa kanisa la leo ni maovu tuliyoyarithi kutoka kwenye koo za kwetu, yale mabaya yaliyotendwa na baba zetu. Wewe jaribu kufikiri, mtoto anaanza darasa la kwanza, ana akili sana. Akisogea kidogo darasa la pili, akili zinaanza kushuka. Akienda darasa la tatu, anaendelea kupungua. Akifika la nne, Januari anaanza kuumwa. Kwa nini darasa la mtihani? Kwa nini kwetu hatusomagi? We, usione leo tumefika hapa tunasema kwamba tumekuwa lango la kitumishi. Kwetu ilikuwaga ngumu kusoma, kwetu ilikuwaga ngumu kufunga ndoa, kwetu ilikuwaga ngumu kufanya chochote. Moja ya mtu ameteseka na swala la kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu ni pamoja na mimi. Sikupita pepesi kama unavyofikiri. Kumbuka baba yangu alikuwa mtambikaji mzuri sana. Wakati tunazaliwa tama kutaza kwa ndendu zitijile zinozichichi, kulikuwa na ng'ombe za kutosha. Mzee hakuwa wa taratibu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya wazee walikuwa wanaogopewa pale kijijini ni pamoja na yeye. Hakuwa wa taratibu namna hii. Yesu Kristo apewe sifa. Hatukuzaliwa sisi kwenye umaskini, tulizaliwa kwenye utajiri ulioambatana na matambiko ya kutosha. Tukaishi humo, tukalelewa humo, tukakulia humo, tukayaishi hayo maisha, tukajua hii ndio mifumo. Hakuna kusoma, pamoja na kwamba mzee alikuwa na kila kitu, hakuna kwenda shule. Wewe, Kristo apewe sifa. Mimi nilimaliza shule ya msingi mwaka 88. Sikusoma mpaka mwaka 2004 ndio nikaanza kidato cha kwanza. Na nakumbuka wakati naenda darasani, kipindi kile serikali ilitangaza kwamba watu wakisha wanapata vyeti vya form 4 kwa ajili ya kuweka kwenye mafaili yao. Mimi nikamwambia mimi nasomea ukoo. Kwa nini kwetu hakuna mtu aliwahi kusoma akafika chuo kikuu mpaka nifike chuo kikuu? Jaribu kufikiri 88 ndio nimemaliza darasa la 7. Na hii nilipita kwenye mafundisho. Yale mafundisho yakaweka wivu kwenye moyo wangu kwamba kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Kwa nini hiki akisogea? Sikiliza nikwambie, ukiishi kwenye lango la utumwa wa ukoo wa kwenu, utaishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Kristo apewe sifa. Na ndio maana sio kwamba watu hawawezi kufanya kazi, watu wanafanya kazi. Sio kwamba watu hawapati vitu, watu wanapata vitu. Swala langu, vinaendaga wapi? Vinafanya nini? Umepiga hatua ngapi kwenye kila unachopambana nacho? Angalia mifumo ya watu wengi, nguvu wanayoitumia kutengeneza jambo ni kubwa kuliko matokeo wanayoyapata. Ni kubwa. Unatumia nguvu kubwa kulima. Haleluya.
Unachokuja kukipata kutokana na nguvu kubwa uliyoitumia kulima haifanani. Amen. Nikapita kwenye yale masomo 88, nimemaliza la saba. Hatujui nini maana ya shule. Nani akupeleke shuleni? Japokuwa mzee alikuwa na bond, sio tajiri wa taratibu, kila kitu kipo, kiasi kwamba swala la ada private ilikuwa ni kufikia, lakini hakuna mtoto anaweza kwenda shule. Nilipopita kwenye mafundisho nilisoma nikamaliza mpaka chuo kikuu na utu uzima wangu. Kwa nini? Na ile miaka iliyoliwa na parale, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, Bwana anarejesha. Kuna vitu Bwana anatakiwa arejeshe kwenye maisha yako, lakini unafahamu nini juu ya tunutu? Unafahamu nini juu ya nzige? Unafahamu nini juu ya madumadu? Anasema uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Maisha ya kiroho ya baba zako yalikuwaga wapi? Yalikuwaga wapi? Kizazi cha kwanza waliabudu wapi? Kizazi cha pili walifanya matambiko gani? Kizazi cha tatu waliagana nini na mizimu? Hivi mnaelewa nini kuhusu mizimu? Watu wengi leo wanateseka kwenye maisha yao kwa sababu ya kitu kinachoitwa mizimu. Utasikia ka agadu machisi goma amazi isaka mpene injitu ya mabaka mabaka. Mnabeba mbuzi mnapeleka kwenye kaburi la bibi. Eti nini machisi? Hivi mnaelewa maana ya machisi? Shetani alienda kwa Adam na Hawa akiwa amevaa sura ya nyoka. Kwa hiyo Hawa alipoangalia namna hii alijua huyu ni nyoka. Lakini shetani alikaa ndani ya sura ya nyoka. Ndicho anachokifanya mpaka leo. Ametengeneza mizimu ya ukoo, akaipa sura ya baba zetu waliokufa, ili tuamini kwamba nikilala anakujaga baba kunisalimia. Mpelekeni kwenye kaburi la bibi yake, pasipo kujua bibi aliabudu nini, bibi alitoa sadaka kwa nani, bibi aliungamanishwa na miungu gani, ibada gani ya miungu ilikuwa inafanya kazi kwenye maisha ya bibi, kwenye maisha ya babu, kwenye maisha ya ukoo. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuvuka kwa sababu ukoo uliabudu kwa mizimu na miungu. Shetani akapata kibali cha kuumiliki ukoo. Anapopata kibali cha kuumiliki ukoo, na ninyi mnapoendelea kwenda kwenye makaburi pasipo kujua kwamba zile ibada zinampa uhalali shetani, mnaendelea kujiconnect na mizimu. Na ndio maana unashangaa baba hakusoma, mtoto hasomi, na mwingine hasomi, na mwingine hasomi. Kizazi baada ya kizazi kinakuwa kizazi cha wajinga. Hakuna shule, kisa mizimu. Watu wangapi leo wanaisujudia mizimu? Watu wangapi leo wanasujudu kwenye makaburi na wanaona ni sahihi, pasipo kujua kwamba ile ni ibada inayomsogeza shetani karibu na kizazi, karibu na familia, karibu na ukoo. Na hiyo miaka iliyoliwa na nzige, kitu gani cha kwako kimeliwa na ibada za mizimu ya kwenu? Anasema uwaulize tafadhali vizazi vya kwenu, ujitie kuyaangalia yale ambayo baba zao waliyatafuta. Baba zako walitafutaga kitu gani? Kwenye makaburi walipeleka sadaka, kwenye maagano walitoa sadaka. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, wenye kizazi chao walikuwa wanaitenda dhambi, wasijue kwamba kwetu wanaachilia uovu. Uovu huo unaendelea kushikilia maisha yetu. Nilikutana na binti mmoja nikiwa Singida. Yule binti amezaliwa mwaka 74 na hicho kipindi alikuwa ana miaka hiyo 50 karibu. Bwana asifiwe. Ameokoka, anampenda Yesu sawa sawa. Haleluya. Anaishi maisha ya kumtumikia Mungu. Haolewi. Aliniambia, mama, nikichumbiwa nachumbiwa na mwanaume ambaye ana wake wawili, mimi niwe watatu, ama wa dini nyingine ndio anayekuja kunichumbia. Nimeteseka mno na hiyo kitu. Nakumbuka alikuwa mhudumu kwenye ile semina.
Ilikuwa ni semina ya wanawake. Bwana asifiwe. Wakati tunaendelea na maombi, na yeye akiwa amevaa na beji ya uhudumu, mizimu ikalipuka, ilikuja ikanikaba namna hii. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani kakutuma uje uwafungue watu hapo? Kristo apewe sifa. Nikapambana, yule binti akafunguka. Baadaye nikamwambia naomba kesho tuonane. Kesho akaja. Nikamuuliza kwani una shida gani? Ndio akanisimulia hayo mambo yote na historia ya maisha yake na alikotoka. Akaniambia, mama, hivi unavyoniona sijawahi kulala na mwanaume, lakini nimeshindwa, kuna tatizo gani? Tukaingia kwenye maombi. Mizimu inasema hatutaki aolewe. Na kipindi hicho yule binti alikuwa amechumbiwa na baba mtu mzima ambaye yule baba mke wake alifariki. Mchungaji akamuunganisha ili aolewe. Wakati wameanza maandalizi, ghafla baba yule akapigwa na paralysis. Hawezi kuongea, aliletwa mpaka Itigi kutibiwa, akapelekwa Benjamin Mkapa Dodoma, ikashindikana, wakamwambia mrudisheni nyumbani, wakamweka nyumbani. Haleluya. Wakati amekaa nyumbani, ndio tunapika Singida kwa ajili ya huduma. Mapepo yanasema hawezi kuolewa. Kwa nini? Si ameolewa na babu yake. Kuna watu mko hapa, waga mkilala mnaota mnafanya tendo la ndoa na mnafikiri ni maisha ya kawaida. Tena mnajisemesha kabisa, yani, na wakati mwingine mna hali mbaya kwenye hilo eneo na mnafikiri ni maisha ya kawaida. Hakuna ukawaida kwenye hilo eneo. Ninatamani miaka yako kwenye eneo la ndoa ambayo imeliwa na palale, imeliwa na mizimu ya kwenu, imeliwa na miungu ya kwenu, Bwana akarejesha. Haijalishi umepita kwenye vitu vigumu kiasi gani. Mizimu inasema huyu ni wa kwetu, hawezi kuolewa. Kwani ameolewa na babu yake. Kwa hiyo anaishi kwenye kaburi na babu yake. Kuna watu mkilala mnaota mko makaburini, halafu mnafikiri ni kitu cha kawaida. Jioni ya leo iko neema ya kurejeshewa. Kitu gani kwenye maisha yako kimeliwa na parale, kimeliwa na nzige, kimeliwa na madumadu, kimeliwa na tunutu? Haijalishi mizimu ilijisifia ikasema wewe ni wa kwao, ikasema lazima ikutumikishe, ikasema lazima ikae na wewe. Ninakwambia Yesu Kristo anapoamua kuingilia kati, huwaga anafanya mabadiliko, huwaga anafanya marekebisho. Ndio maana neno la Bwana linashuka kwa kinywa cha Yoeli kwa taifa la Israeli na kumwambia kwamba miaka yako ya ndoa, miaka yako ya uchumi, miaka yako ya familia, miaka yako ya afya. Kuna watu mko hapa mmeshaumwa mkasema haya magonjwa ni ya kwangu. Nataka nikwambie hao ni palale, hao ni madumadu, hao ni nzige, hao ni tunutu. Yuko Mungu anayeketi mahali pa juu, anayeweza kurejesha, anayeweza kutengeneza, anayeweza kubadilisha. Haijalishi mizimu ilijisifia ikasema wewe ni wa kwao, lakini saa ya Bwana inapofika lazima Bwana arejeshe afya yako, lazima Bwana arejeshe ndoa yako. Ulishindwa kuolewa, saa ya Bwana imefika. Mungu analeta mume wako, utavaa shela, utafunga ndoa. Kwa nini? Ni mwaka wa marejesho, ni mwaka wa marejesho, ni mwaka wa marejesho. Bwana akurejeshe kila kilicholiwa, maana Biblia inasema haijalishi baba zetu walitenda dhambi, yeye ni Bwana wa marejesho. Haijalishi waliagana na miungu, waliagana na mizimu, lakini saa ya Bwana inapofika lazima Bwana arejeshe. Ezekiel sura ile ya 16. Haleluya. Mwambie jirani yako, zamu yangu kurejeshewa. Mwambie jirani yako, ni zamu yangu kurejeshewa. Ezekiel 16 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana uambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Bwana asifiwe. Kuna watu mko hapa waga mnaumwa vitovu, si ndio? Vitovu vinaumaga, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi hawajui kwa nini vitovu vinauma. Hii habari niliyoisoma ni ya taifa la Israeli. Mungu anamwambia Ezekieli, waambie Israeli kwa nini nimewaacha kwenye vitu vingi. Kuna mtu yuko hapa ni Mkristo, lakini Mungu amemwacha. Anatembea peke yake akiamini ana Mungu, lakini Mungu amemwacha. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliwaacha Israeli? Asili ya kuzaliwa. Anasema asili ya kuzaliwa inatoka kwa Mkanaani. Israeli asili yake ni Mungu. Walipotoka Misri, Mungu aliwaambia mtakutana na Wakanani na Wahiti na Wahivi, msioane. Wakafika kwa Wakanani wakaoana, wakachukua asili ya Wakanani. Kwa hiyo mtoto anazaliwa amebeba asili ya Mungu, amebeba asili ya Mkanani. Wewe jaribu kujifikiria, kwa nini tuna Wakristo wengi walevi? Ana asili ya Mungu, ana asili ya Mkanani. Tuna Wakristo wengi wachawi, tuna Wakristo wengi wazinzi, tuna Wakristo wengi waongo, tuna Wakristo wengi wezi. Shida ni nini? Ana asili ya Mungu, ndio maana anakuja kanisani. Ana asili ya mizimu ya kwao, ndio maana analewa, ndio maana anazini. Haoni kwamba uzinzi ni dhambi. Kwa nini? Asili ya Mkanani imeingia hapo. Ilipoingia ikabadilisha mfumo wa kimungu. Kwa hiyo imemwachia akili ya kuja kanisani, imemwachia akili ya kuimba kwaya, imemwachia akili ya kutoa sadaka, imechukua akili ya utakatifu, kwa sababu utakatifu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Asili za kwetu zimebadili mifumo ya maisha ya watu wengi. Mungu anamwambia Ezekiel, na wachukia Israeli kwa sababu ya asili za kuzaliwa kwao. Wakati wanazaliwa, baba alikuwa Mhiti, mama akawa Mkanani, mwingine akawa Mhiti, mwingine akawa Mwisraeli. Kwa hiyo wakanichukiza, nimewaacha. Kwa nini? Hata siku walipozaliwa kitovu hakikukatwa. Nataka nikuulize swali. Siku kitovu chako kilipokatika, nani alipewa? Na alipopewa alikipeleka wapi? Na kule kilikopelekwa kilienda kufanya kazi gani? Na mpaka leo hivi unafahamu kwamba uhai wa mwanadamu unaanzia kwenye kitovu? Kristo apewe sifa. Maana anapokuwa tumboni mtoto anakula kupitia kitovu cha mama na cha kwake, ndiko uhai unakoanzia. Na ndio maana mara nyingi wadada wakijifungua ni ugomvi mkubwa kwenye familia kwa ajili ya vitovu. Uliwahi kuuliza swali, kwa nini ugomvi ni mkubwa kwa ajili ya kitovu? Kuna shida gani hadi mpaka ugomvi uwe mkubwa? Kuna watu wazima mko hapa, hiki ninachokiongea mnakielewa. Yumkini hata wewe ulishang'ang'aniaga kupewa kitovu na ukakisemeleshezea kwenye mizimu ya kwenu. Uling'ang'ana na vitovu vya wajukuu ukapewa, ukavipeleka wapi? Kwenye maagano ya mizimu. Wengine mlivipeleka kwenye makaburi, wengine mkavipeleka kwenye madhabahu ya koo za kwenu, mkasemesha hivyo vitovu vya wajukuu kwamba gwe mnaita kama nini? Bwana asifiwe. Kwa mleta nayo ekumbiko lino nayo no kwanza muunganisha nayo wokwe. Hamfanyagi hivi, hamfanyagi hivi. Wakati huo mmechinja na ng'ombe. Yaani mimi kwenye matambiko uongo mdanganye. Kwa nini? Ndiko nilikozaliwa. Mzee wetu alikuwa ni bingwa wa kutambika, tuliyaona kwa macho ya damu na nyama. Vitovu vyetu vilipelekwa. Nakumbuka siku mzee alifariki, tulinyolewa nywele wote, tulikalishwa hapo kwenye mkeka, tukanyolewa tena kwenye ngozi, tukanyolewa nywele zikakusanywa. Walikozipeleka wanajua wao, lakini ninachokijua mpaka leo mizimu ya kwetu inaujua moto unaoendelea. Na ndio maana nilitamani sana kushindana na kupambana na utumishi ambao Bwana amenipa. Usione nimefika hapa. Moja ya madhabahu nimepambana nayo ni pamoja na madhabahu ya mizimu ya kwetu. Haikuwa kesi nyepesi. Nywele zinadaiwa, vitovu vinadaiwa, huyu ni wa kwetu. Nakumbuka kila mtu kikamata kuomba, mizimu inalipuka.
Mimi mzimu wa Ndendu ndaye sililisaka vana vechekulu wose wana vasolili matagwa gangu vatolwe sililisaka. Ukikamata huyu anakwambia mimi mzimu wa fulani nimeshikilia hiki mimi, na ndio maana mimi kila mwaka lazima niende Chikuyu nikakigonga. Kumbukeni kwetu ni hapo tu Chikuyu, wanajua. Bwana asifiwe. Mwaka huu Love alivyo nikamwambia basi naahirisha ratiba ya Chikuyu naenda Ipande. Kwa hiyo neema ikaja Ipande. Moja ya madhabahu nimepambana nayo ni pamoja na madhabahu za miungu ambazo zilikabidhiwa vitovu vya ukoo. Siku moja mzimu ukaniambia hivi, wewe na watoto wako tumekuacha, kwa nini unapambana na wengine? Si uhangaike na watoto wako. Nikamwambia Mungu ameniweka kama alama kwenye ukoo, mmoja baada ya mwingine wote watatoka. Halitasalia jiwe juu ya jiwe kwenye miungu, hatasalia mtoto, hatasalia mjukuu. Lazima kila mmoja atoke kwenye agano la miungu ya mizimu ya kwetu. Kitovu, jaribu kufikiri kitovu chako kiko wapi na kinafanya nini? Lini ulisimama kuomba kwa ajili ya kitovu? Anasema na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Siku moja nilikuwa naangalia taarifa ya habari kwenye televisheni fulani, wazee wa Singida vijijini kule wakawa wanalalamika. Kitu pekee wanacholalamikia kwamba toka watoto wao wa kike na wakwe wakienda kujifungua hospitali, hospitali wanawanyima makondo ya nyuma. Nilipata shida kidogo kwamba wazee wanalalamikia makondo ya nyuma kwenye taarifa ya habari. Kwa nini wanayataka? Wametubadilishia mila zetu. Hiki kilikuwa ni cha kwetu, na ndio maana tuna Wakristo mazezeta. Kimwili wana akili sana, lakini cheki akili za rohoni. Watu wengi ni mazezeta. Ndio maana anaingia kanisani anaimba kwaya, akimaliza kuimba kwaya anaenda kuzini. Kwa nini? Akili imeshikiliwa. Tuna Wakristo wasiojitambua kwa sababu ya ibada za vitovu. Maana shetani anadai uhalali wa kitovu kilichopelekwa kwa miungu ya Kanani, kilichopelekwa kwa miungu ya Wahiti, kilichopelekwa kwa miungu ya Wahivi. Cha kwako kiko wapi? Nani alikabidhiwa? Amekiweka wapi? Anakifanyia nini? Mizimu ya kwenu inadai nini? Na hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, saa ya kurejesha. Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba. Tumeweka msingi, naamini mpaka Jumapili tutaelewana.